Na hali gani mtazamaji wetu wa NYTV, asante sana kwa kuendelea kuwa mdau wetu wa chaneli yetu pendwa ya NYTV kwa habari na mikasa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuletea, na mimi ni Messi Malio. Siku ya leo mtazamaji, nikiwa nina ripoti kutoka maeneo ya Kimara Makondeko, nikikuletea stori ya mwanakaka aitwaye Andrew. Huyu ni mzaliwa wa Iringa ambaye alikutana na mikasa mikubwa katika maisha yake, lakini ukiwepo mkasa mkubwa wa kupigwa kipigo kikubwa sana na kuchimbiwa kaburi ili aweze kuzikwa akiwa hai, lakini Mungu wa mbinguni alisimama akamwokoa. Alimwokoaje? Lakini mtazamaji utapate kujua ushuhuda huu mkubwa sana ambao utakutia moyo. Lakini pamoja na hayo, anao ushuhuda mkubwa sana ambao ameupitia pia katika maisha yake ya ndoa pamoja na mke wake baada ya kuzika watoto 7. Lakini Mungu wa mbinguni ameendelea kuwa mwema katika maisha yake. Haya na mengine mengi mtazamaji utapata kuyasikia kutoka kwa kaka huyu Andrew ambaye sasa hivi anaendelea kumtumikia Mungu. Ni kijana ambaye anahubiri Injili, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Fuatana nami ili uweze kubarikiwa na simulizi hii na ushuhuda huu mkubwa sana ambao bila shaka utakutia moyo wewe ambaye pengine unapitia katika changamoto mbalimbali za maisha na ukapata kuinuliwa. Twende tusikie, tupe ushuhuda wa maisha yake, yale ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yake. Kaka Andrew, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ndio.
Habari za huduma na majukumu?
Tunashukuru Mungu, naendelea vizuri, majukumu yako vizuri na huduma pia tunashukuru Mungu anatusaidia.
Karibu tuambie vizuri jina lako, nimekutambulisha kwa jina moja lakini tukufahamu vizuri ni nani?
Mimi naitwa Andrew Kiwelo, ni mzaliwa wa Iringa, kijiji kinaitwa Mapanda, wilaya ya Mufindi. Kwa mimi ni Muhehe halisi na mama yangu ni Muhehe na baba yangu pia ni Muhehe. Na ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia ya mzee Hamisi Kiwelo pamoja na Elizabeth Makinya. Mimi nikiwa mtoto wa kwanza kati ya watoto sita na mimi nikiwa ndio mkubwa wao. Na tunashukuru Mungu kwamba wote tulizaliwa wa kiume. Kwa hiyo Yesu ni Bwana. Yeah.
Amina sana. Karibu sana kaka, kuna watu wanatamani kusikia huu ushuhuda kule ambako Mungu amekutoa.
Kwanza nianze kuwashukuru ninyi, pia nishukuru kwa chombo hiki ambacho Mungu amekiteua kwa wakati huu. NYTV mmekuwa pamoja na sisi kwa namna moja ama nyingine. Tumekuwa tukiona sehemu mbalimbali, mmehudumia watu wengi, watu wengi tumeona wanatazama na wanajifunza mambo mengi kutoka kwenu. Kwa hiyo mimi nishukuru pia kwa sababu sio kazi rahisi sana kwamba chombo kama hiki kikaja kwa ajili ya leo kukutana nayo, sasa kukutana na nyinyi rasmi leo. Nimekuwa nikiwasikia lakini nimewaona pia na kuwafuatilia. Kwa hiyo nashukuru Mungu na hongereni kwa kazi nzuri. Kwa hiyo nafikiri nianze moja kwa moja. Mimi nimezaliwa kwenye familia hiyo ya watoto sita wa kiume wote kule mkoani Iringa, lakini maisha yetu yamekuwa ni maisha magumu, yalikuwa maisha magumu kwa sababu tunaongelea kitu ambacho tayari kimeshapita. Tumezaliwa kwenye maisha magumu ambayo mara nyingi wanasema na kitu halisi kwamba hata baskeli hatukuwa nayo wala chochote. Yani kuna wakati tulikuwa tukiona magari, unasema mtu anakuja na gari, kwanza zilikuwa zinatoka mission, unakimbilia polini maana unajua hawa ni majambazi, hawa ni wa nini. Hatukuwahi kuona gari. Kwa unaona hawa ndo wale tunaosikiaga wachuna ngozi wamekuja kutumaliza wanyonya damu. Kwa hiyo kwetu tumezaliwa bila hata baskeli, na kama baskeli zilikuwepo ni zile baskeli za miti ambazo kwetu tunaita vitololi ama vibagadu kule kwetu vya miti. Yaani matairi ni miti, steering ni miti, kila kitu ni miti. Na hasa mimi nilikuwa sana mchongaji wa hivyo vitu. Ninashukuru Mungu sana katika elimu yangu nimesoma mpaka darasa la 7, lakini nimesoma katika mateso na katika shida, maana familia yetu haikuwa na chochote. Hatukuwa na hela, hatukuwa na uwezo wa kununua hata nguo nini. Kwa hiyo ni maisha yakawa magumu sana. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nina uwezo wa kusoma Kwa mwezi nilikuwa naweza kuingia shuleni wiki mbili, yani mara mbili kwa mwezi, kwa maana ya kwamba wiki moja nitakuwa nasoma, lakini wiki nyingine nitakuwa kwenye kufanya vibarua vya kupalilia ili basi niweze kukidhi mahitaji ya familia na pia niweze kununua angalau nguo na kwa ajili ya kusoma na vitu kama hivyo. Lakini pamoja na hayo nimshukuru Mungu kwamba Mungu pamoja na hayo hakuniaibisha, na pia mimi nilikuwa kaka wa shule, lakini pia Mungu alinipa neema ya kuwa na akili na kushinda sana. Na kushinda sana. Nimekuwa nikiongoza, unakuta watu wanasoma, lakini mimi nikifika pale nawapita, mimi nashika na kuwa wa kwanza kwa masomo yote. Kwa hiyo unaweza ukatazama Mungu alivyokuwa wa ajabu. Pamoja na kukosa kwa muda wa kusoma na nini, sijui chochote, lakini kienda namwambia Mungu naomba unitangulie, nikifika kule mimi nakuwa wa kwanza. Na tunashukuru Mungu alitusaidia.
Ina maana ulikuwa umeokoka tayari.
Yani nilikuwa kwa sababu familia yetu ni watu ambao wanamjua Mungu tokea mwanzo, na mimi Mungu alinipa neema ya kuokoka nikiwa mapema. Na wazazi wangu walikuwa ni watumishi pia mama yangu alikuwa ni mzee wa kanisa, lakini baba alikuwa ni mwanamuziki. Japokuwa baba alishakufa, alikufa siku nyingi, lakini mama bado tuko naye. Kwa hiyo nikakulia kwenye hiyo familia na nashukuru Mungu na hiyo neema na mimi nikaambukizwa hiyo neema. Japokuwa njiani kumekuwa na kujikwaa kwingi, lakini yote yote katika yote maisha ni maisha, lakini kutokusudia kwamba nataka kufanya kitu fulani, lakini nimetokea katika familia ya Kikristo na watu wanaomwamini Mungu. Kwa hiyo ilifika wakati nikaa nimechoka na hiyo hali sana. Nakumbuka kuna siku moja siku kadhaa tuliwahi kula pumba, yani tuliwahi kupikiwa pumba, yani mama ametupikia pumba. Unajua Yes, pumba za mahindi ambazo kwetu, unajua kule kwetu mashine ilikuwa ni shida, mashine ya kusaga au kama ipo unaenda mbali sana, lakini tunaendaje?
Hizi za mahindi.
Maana si watu ambao tuna chochote ambacho unaweza kwenda kusaga ya. Tukiwa tukipata ni kama yani ilikuwa tukiweza kusaga hayo mahindi, yani unga uliosagwa tunaona kama sisi ni watu ambao ni mabosi sana, yani watu ambao wamependelewa na Mungu. Kwa hiyo tukawa tunaishi kutwanga. Kuna kule kwetu kuna vinu, kuna yale mahindi ya kutwanga, kuna twanga, alafu kuna zile cheke cheke, si tunaita nini hizo, unachekecha, lakini zilikuwa zinatengenezwa wavu kama za madirishani, hizi ndio zimekaa kule. Kwa hiyo unakata wakati mwingine yani hata ule unga unatoka toka unakuwa na vile vimaindi vimaindi ya. Kwa hiyo mama akawa anapika vile, tunakula na tunashukuru Mungu, na maharage ambayo hayajaungwa hayana chochote, makavu tu, hata hayajaiva vizuri, lakini tunashukuru Mungu pamoja na yote.
Kwa hiyo ile kumbe inakuwa mbadala wa ugali.
Unakuwa mbadala wa ugali kwa sababu sasa hatuna, na unakuta imeshawekwa, yani kuna amewekeza kwamba itakuwa, unajua mama mlivyokuwa na huruma kwamba watoto wangu wasije wakafa. Kwa hiyo tukaishi hivyo kwa muda kadhaa, lakini tukio lingine ambalo nalikumbuka ni tukio ambalo tuliwahi kula maganda ya ndizi, yani ndizi hizi ambazo zimemenywa, zinamenywa zikiwa zina nyama nyama fulani, kwa mama akakatakata yale, alafu akachemsha, alafu tunakula na tunakula kama ndizi, alafu mle ndani anakuwa amechanganya na mboga za majani ambazo ni mboga za maboga hizi. Kwa hiyo zimechanganywa mle ndani, hazina mafuta, hazina nini, hazina nini.
Yaani mnakula kama dawa.
Yes, tunakula kama dawa. Lakini pamoja na hayo unaona tuna afya, hatuumwi, hatufanyi nini hivyo. Yaani kiufupi maisha yale yalikuwa ni maisha magumu ambayo hata kiatu kupata inakuwa ni ngumu. Siku moja nakumbuka tukio lingine ambalo niliwahi, ilikuwa ni sikukuu, niliwahi kwenda mahali. Unajua wali zamani ulikuwa unanukia sana. Wali, yani ukiwa ukisikia wali wa zamani na sasa ni vitu viwili tofauti. Yani ukipikwa huko unasikia kuna wali, yani huo wali wanaosemaga ndio huo. Kwa mimi nikachukua, nilikuwa na lisweta fulani, sio lilikuwa la baba, sio lilikuwa la nani lile, nikalivaa lile lisweta. Huku unajua limeshuka mpaka huku shingo, yani ukote utafikiri kama blouse fulani hivi ambalo halina nani. Kwa hiyo limevaa linaning'inia afu huku kubwa, mikono mirefu, nikavaa lile. Na nakumbuka nilikuwa mama yangu mdogo alikuwa hao wanaita nini masista. Kwa kuna zamani kulikuwa kuna viatu vilikuwa vinaitwa sio skuna, kuna viatu vilikuwa vinaitwa utanikoma sanane, vilikuwa kama siku hizi sio mnaita vibajaji, sio ni vinini, vilikuwa vya plastiki. Sasa hivyo ndio hivi sasa hivi wanaita bajaji, lakini vilikuwa utanikoma sana. Yes. Sasa na kipindi hicho kulikuwa na zile kitu kinaitwa chachacha nini, ndo enzi hizo ya. Kwa hiyo utanikoma sanane kwa sababu ikifika mchana vinapata moto vinaunguza.
Kwa mimi nikachukua hiyo viatu vya mama yangu mdogo bila kujua kwamba hivi ni vya kike ama vya kiume. Nikavaa. Mimi nikaondoka kwenda kutafuta wali. Na ilikuwa ni Christmas. Nikafuatilia, alafu kwa sababu sasa mziki ulikuwa ndani. Kwa hiyo nikawa nasikia miziki ile ya zamani ya South Africa na nini na nini na nini. Nikavutwa nikaenda mpaka kule. Nikakuta wamefunga mlango. Ile nyumba juu ilikuwa haijaezekwa, ilikuwa tu imefikia kwenye lenta na wamejifungia ndani, lakini nasikia wali.
Unanukia.
Nikasema hapa nafanyaje? Alafu ndani kulikuwa kuna jamaa alikuwa mbabe sana ambaye alikuwa anaitwa Fayo, namkumbuka huko aliko, Mungu ambariki. Alikuwa mbabe wa kijiji ambaye sasa huyo walikuwa wanamuogopa watu mara nyingi sana. Kwa hiyo nikapanda ukuta. Nilipotua pale chini mlangoni nikapokelewa na ngumi ya kwenye pua. Yaani umeingiaje kwenye wali?
Yaani umepanda juu.
Yes, kwa sababu issue ni wali.
Hii ni wale unaopata.
Yaani kwa nini watu waseme wali? Kwa nini? Yaani unaona? Kwa hiyo issue ni wali. Kwa hiyo nikapanda nikapokelewa na ngumi. Ile ngumi aliyonipiga nikadondokea kwenye sinia la wali. Unaona? Kwa hiyo nikadondokea kwenye sinia la wali, ikabidi nizoe ule wali.
Mama yangu.
Nikasema huko nyuma kama mtaniua niueni, lakini issue ni wali, na mimi nikashuhudie kwamba niliwahi kula nini?
Wale.
Niliwahi kula wali. Kwa hiyo nikazoa moja kwa moja nikapeleka mdomoni. Hasa damu zinatoka, zingine zinachuruzika, zinaingia kwenye wali.
Kumbe hapo umeumia, huna habari.
Nimeumia, mimi sielewi, naona kama baridi sijui ni nini, lakini kumbe damu zinatoka puani ndo zinachuruzika kuingia, ila mimi nakula wali. Mimi sijui imekuwaje. Kwa hiyo nikatolewa nje na mitama na nini. Nilipofika nje nikajikunguta kunguta, unajua ulikuwa kuna mafuta mazamani, kulikuwa kuna mafuta, nikajipaka paka hivi ili kule wakajua kwamba nilikula wali.
Ili watu wakaribia. Hatari kabisa.
Kwa hiyo ni kiasi gani naongea kama kuchekesha, lakini ni kitu ambacho yani Mungu amefanya mambo makubwa.
Lakini kweli kuna Mungu.
Kwa hiyo yani wali, I say, nilikuwa ninashuhudia sana kwamba yani nimekula wali, mimi sio mtu wa kawaida sana.
Yaani kule kuumia ukujali.
Sikujali. Kwa hiyo mimi nikarudi nyumbani, na nilipofika kule pia nikaambuliwa kipigo, kwa sababu sasa ulichukua utanikoma saa 8 za watu bila nani, na nimechukua sweta ya baba, alafu sasa ndio hivyo. Kwa maisha hayo yalituumiza, na nilikuwa na wadogo zangu. Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia wadogo zangu, nikimwangalia mama yangu, ninasikia kama nina deni kwamba yes, ni wadogo wanasoma, wengine walikuwa bado kabisa.
Na ndugu zako kipindi hicho nao ni wadogo wanasoma.
Kwa hiyo nikawa nasikia mbona yani sio sawa, yani baba hayupo.
Na hapo baba hayupo.
Sasa kaona hii mbona sio sawa, yani kuna kitu kinahitaji kubadilika. Kwa kwenye kichwa changu hata nilikuwa nalala naota mimi sio mtu wa kawaida. Yani kuna siku mimi nitakuwa sio mtu wa kawaida kawaida hivi. Kwa hiyo nikawa nawaza hivyo na picha kichwani ambayo inanionyesha kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Nikaamua kutoroka nyumbani. Nikatembea mguu kwa sababu nyumbani ni Mapanda, kwa hiyo nikatembea Mapanda, Igeleke, Kibengu, nikaingia Usokami ambapo ni kidogo wenzetu wako vizuri na umeme uliwahi kuingia mapema kwa sababu pale kuna mission, hospitali ya mission na nini. Kwa hiyo nika tafuta tafuta kazi pale, nikapata kazi kwa baba mmoja ya kuchunga ng'ombe ambaye tulikuwa tumekubaliana kwamba atanilipa 2000 yule mzee kwa ya. Sasa unajua kutoka Mapanda kuja mpaka Usokami, cha kwanza hapo unapita vijiji kama viwili na umbali wake tuseme ni kama hapa tulipo mpaka ili nifike ni kama hapa mpaka Bunju.
Kutokea hapa Kimara.
Hapa Kimara, hapa tulipo Kimara mpaka Bunju. Kwa hiyo urefu ulikuwa ni huo ambao unatembea ya mguu, na ilikuwa ni kawaida. Na kuna misitu hapa katikati, kuna misitu mikubwa sana ambayo sasa sikujali, na nilitoka usiku. Na mimi nilisema liwalo na liwe.
Ni usiku.
Ni usiku sasa unatoroka mchana kwenye kulima, ukienda kwenye kulima huko mama atakwambia unaenda wapi saizi? Kwa hiyo unatoroka usiku amelala, wewe uende. Kwa sababu hakuna mama yes.
Yaani hakuna kitakacho.
Hakuna mama ambaye anaweza kuruhusu mtoto wake aondoke, ana uchungu na yeye anataka wabaki na wewe unataka kwenda.
Of course bado ni mdogo kwa sababu si umemaliza darasa la 7.
Bado ni mdogo ya. Yeah. Kwa hiyo nikatoka hapa nikatembea usiku, niliondoka kama saa 8 kama na nusu hivi. Na ni poli. Kwa hiyo yes.
Saa 8:30 usiku.
Saa 8:30 usiku ya usiku mzito.
Yaani usiku mzima.
Kwa hiyo nikatembea nikafika Usokami hapo, nilifika kama saa 2 hivi asubuhi. Saa 2 hivi asubuhi, yeah.
Yaani saa 8 mpaka saa 2 ndo na.
Yeah, alafu kule kuna baridi. Alafu hapa niko peku peku. Yeah, hatuna viatu, tunavipata wapi viatu? Hakuna viatu wala ndala wala chochote. Kwa hiyo natembea peku peku. Kwa hiyo nimefika pale tukakubaliana na huyo mzee, nikapata hiyo kazi ya kunilipa shilingi 2000 kwa mwezi. Kwa hiyo nikafanya pale kama miezi 3.
Baadaye sasa akaanza kunipeleka kwenye kazi zingine, kulima, mara sijui kufanyaje, yani tulivyokuwa tumekubaliana mara ya kwanza na kipindi hichi ikawa iko tofauti. Kwa hiyo nikafanya pale bila kunilipa mimi, nikaondoka nikaondoka nikaenda sehemu nyingine, kuna kijiji kinaitwa Ugesa.
Kwa hiyo miezi yote umefanya kwake
Hakunilipa chochote. Hakunilipa chochote kwa sababu alisema nakuwekea ili siku utakapohitaji uta. Ya, kwa hiyo nilipoanza kutaka ile hela kwamba na mimi nataka nitume nyumbani, nataka nifanye hivi na hivi, naona wenzangu wengine wanavaa, na mimi nataka niende kwenye minada angalau niweze kununua chochote.
Yenyewe ni shilingi 2000 kwa mwezi.
2000 kwa mwezi. Kwa hiyo unaona hapa kama miezi mitatu una 6,000, alafu umefanya kazi kubwa sana.
Hiyo ni miaka ya miaka gani?
Hiyo tunaongelea ni miaka ya elfu, ni kama elfu 99, 98, 99, 2000 ya kwenye kwenda kwenye 2000. Ya, kwa hiyo baadaye pale nikatoka nikaanza kutembea mguu kwenda kijiji kinaitwa Ugesa. Na kutoka Ugesa, kutoka Usokami kwenda Ugesa pana umbali kidogo, la japo kuwa sio sana, sio tofauti na kule ambako tumetoka, lakini ni kama tuseme kutoka hapa Kimara kwenda kama tuseme kama wapi? Ni kama kutoka hapa Kimara kwenda Kibaha, maili moja.
Kuna umbali.
Ya, sasa naona karibu kuliko kule ambako nilikuwa natembea kutoka Mapanda kuja pale.
Kwa kweli.
Ya, kwa hiyo pale nikatembea hapo nikafika mpaka Ugesa, nikatafuta kazi, nikapata kazi kwa mzee mmoja ambaye ilikuwa ya kusaga mashine, kusaga na kukoboa. Kwa hiyo pale tukakubaliana na yule mzee anilipe 2500 kwa mwezi. Kwa hiyo nikaanza kuona mimi hapa kumbe tayari nimeshakuwa bosi.
Kimepanda kidogo hapo.
Yani ya, nishaanza kuwa bosi, nimekuwa bosi. Kwa hiyo nikafanya kazi na mtindo ulikuwa ni ule ule wa kuwekewa kwamba nikuwekee siku utakapotaka utachukua. Sasa sijajua walikuwa wanatumia mfumo huo kwa nini. Kwa hiyo nilifanya kazi pale na nilipofikisha miezi mitatu basi nikaamua kuondoka, nikasingizia kwamba nimepata msiba nyumbani. Lakini akili yangu yote katika maisha yangu, akili yangu yote kuna sehemu ninaisikia inaitwa Dar es Salaam. Kwa hiyo maisha yangu yote nilikuwa nawaza Dar es Salaam. Kwa sababu Dar es Salaam nilikuwa naona kama vile, yani kama vile tunavyosema mbinguni.
Na au tuseme labda kama hivi tunavyosema Marekani, watu wanataka
Ni kama Marekani. Sasa huko mahali nitafikaje? Mbona kuna watu wanasema wamefika na kuzuri, yani mimi nikienda huko naamini nitakuwa na hela na nitafanikiwa. Kwa akili yangu ilikuwa huko. Basi nikatoka, akanipa zile hela hapo, nikatembea mguu. Nakumbuka nilitoka kama saa 11 asubuhi na nikatembea mguu kutoka hapo kuelekea Iringa mjini. Sasa kuelekea Iringa mjini ni parefu sana. Kuna vijiji kadhaa hapo. Kutoka hapo Ugesa unaingia Igomtwa, unaingia Winome, Mawambala, unaingia kijiji kingine sio ni Hemi, unaingia wapi? Yaani vijiji viko vingi sana.
hapo katikati.
Ya, hapo katikati kuna vijiji vingi sana. Kwa hiyo nikatembea mguu kwa muda wa siku tatu.
Siku tatu, siku na mchana.
Siku tatu, yani usiku na mchana. Kuna sehemu nikifika nalala, na unajua kipindi kile usingeweza kulala kwa mtu. Kwa sababu kulikuwa na stori zile za zilizovuma za wachuna ngozi na nini. Kwa hiyo mtu kuelezea wewe kwamba nimekuja hapa nataka nilale hapa niondoke asubuhi, hawajui wewe ni nani na kwa nini. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kupokea.
Kwa hiyo ulipokuwa unalala rasmi ni wapi? Ni maporini.
Ilikuwa nikifikia polini nalala polini, kwenye vichaka humu nalala hapo, na kwa sababu pia kulikuwa ni kipindi cha jua kidogo, nikaa nalala polini kwenye vichaka. Lakini wakati mwingine nikifika kwenye nyumba za watu wakinikataa, nakuta labda kwenye mapagale yale ambayo hayajaisha, naweza nikaingia kulala hapo, ama kama kuna kibanda ambacho hakieleweki eleweki vizuri, kama kina watu, najibanza hapo nalala.
Kula.
Kula wakati mwingine kipindi hicho kulikuwa kuna kwetu kule kuna haya nani ya mahindi tunaita maberegi ama migagi, ambayo sasa nilikuwa naingia kwenye shamba la mtu unavunja kama mua, ambayo inanitia, unajua kama ina sukari, kwa hiyo inanitia nguvu.
Yaani unakula kama mua.
Lakini wakati mwingine sasa na maji, mta maji nakuta kwenye ile mito unazoa na mkono unaweka, ama kama parefu huwezi kufikia, na inama natumia kama ng'ombe, napeleka shingo hapa na kunywa, nasimama naondoka. Sasa kwa sababu nilikuwa na hela, nilikuwa nafika mahali sehemu mjini mjini mle nilikuwa nanunua bagia, wakati mwingine nakula. Kwa hiyo nikatembea mpaka kufika Iringa mjini.
Iringa mjini, nilipofika Iringa mjini sikuwa najua kwamba nani yuko wapi, japokuwa tulikuwa nasikia kwamba kuna ndugu, lakini tulikuwa tujui kwamba, sijui kwamba ndugu yangu atakuwa wapi, yuko wapi. Kwa hiyo nikafikia kuna mahali hapa pale Iringa, watu wa Iringa wanapajua na watu ambao wamezoea kwenda Iringa, kuna mahali panaitwa sasa hivi panaitwa Mashine Tatu. Mashine Tatu kuna soko kubwa sana liko pale. Hata babi yangu yuko pale, anauza uza vitu pale. Lakini kipindi hicho kulikuwa kuna soko, lakini kulikuwa kuna damp la manispaa ambalo kipindi kile kulikuwa kuna haya unaona kama ameweka kama litela hivi la kudumbukiza zile takataka. Kwa hiyo ilikuwa linawekwa pale yale ya manispaa kwa kule mikoani. Kwa hiyo yakaa yako kama matatu pale, lakini pale ilikuwa ni jalala kubwa sana. Kwa hiyo nikakuta pale kuna watu ambao kuna watoto wa machokola ambao watoto wa mitaani ambao walikuwa wanaishi pale. Basi nikaungana nao na tukawa tunakula pale, kunakuta kuna mikate ambayo imeharibika upande, upande mwingine iko vizuri, wakati mwingine ukute labda kuna biskuti zimetupwa, wakati mwingine unakuta kuna maandazi, upande mwingine yamevunda yanatoa mpaka wadudu, lakini upande mwingine uko vizuri. Basi mnachukua ile mnakula na tunaishi. Yeah. Hatukuwahi kuumwa. Yaani pamoja na yote hayo na mikiki mikiki yote hatukuwahi kuumwa. Na baadaye nilikuja nika hapo tulikaa kama wiki kama mbili au tatu hivi. Sina kumbukumbu vizuri, lakini wiki mbili au tatu hivi hapo. Kwa hiyo baadaye nikaja nikapata kazi, nikaja nikaanza kutembea mitaani ile mchana, natembea mitaani nikiulizia kazi. Kwa hiyo baadaye nikaja nikapata kazi kwa mama mmoja ambaye alikuwa anapika chakula. Huyu mama anaitwa Mama Jack, ambapo alikuwa anaishi Frelimo, lakini hapa juu kidogo kulikuwa kuna kota za railways na panaitwa mabanda ya CCM, ambapo sasa hivi pale nafikiri ni pambako maarufu sana kwa ajili ya kitimoto. Kwa hiyo alikuwa anapika chakula pale. Kwa hiyo nikaenda nikaomba kazi pale, nikawa namsaidia. Nikawa namsaidia lakini nikawa naishi kwake. Kwa hiyo japokuwa nilikuwa siishi kwake kabisa, lakini alikuwa na mama yake mdogo ambaye alikuwa anaishi Mlandege, basi tukawa pale Iringa tukawa tunaishi na yeye. Kwa hiyo baadaye nikawa sasa naanza angalau naanza kuona maisha kama yanaenda, naanza kusikia vizuri, na hata ule wali ambao nilikuwa nausikiaga naanza kuona, japokuwa sasa pale ilikuwa ni issue kidogo, lakini wakiacha watu nilikuwa naenda vile vingine nakusanya kidogo. Kumbuka bado nina ile ule ushamba wa wali. Kwa hiyo nani kidogo nikienda kuosha kule angalau na bana na angalau kidogo nakula ya na nyama nyama kwa wingi kwa umbali, basi naona sasa hapa nimeshafika. Japokuwa Mungu baadaye akaja, yani nikaona Mungu kabisa ameshatusaidia. Na pale nilikuwa nalipwa kati ya 2500 ama 2000. Ya, nikawa nalipwa mwisho kwa mwezi. Na nilifanya kazi pale kwa miezi kama mitatu. Na baada ya hapo, kwa sababu yule mama alikuwa anahudumia wafanyakazi wa railways, kwa alikuwa anahudumia watu wa maofisini, vile vyakula. Kwa baadaye kuna mzee mmoja akanipenda, na huyu mzee aliponipenda akabidi akanipa kazi ya kwenda kuchunga ng'ombe pale Iringa, kuna sehemu Kihesa Mtwivila. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi pale, ambapo nilifanya kazi pale kwa nafikiri kama miezi miwili hivi au mitatu. Miezi miwili au mitatu, nilikuwa nalipwa 2500. Na hapo sasa katika kutembea tembea na kufanya kazi, nikaja nikakutana na babi yangu ambaye ni mjomba wake na mama yangu, ambaye alikuwa anafanya biashara za kuuza vitu, anatoa kule kijijini analeta mjini, anatoa mjini anapeleka kijijini. Kwa hiyo akaniambia, nilipokuwa nyumbani wazazi wako wanakutafuta, lakini babi yako anakutafuta sana. Alisema nikikuona nirudi na wewe nyumbani. Nikamwambia sawa basi, ya kama ni hivyo sijui kuna nini, basi njoo kesho uje nikupeleke kwa bosi wangu, uende umuelezee, alafu tutaondoka kwa pamoja. Kwa ilipofika kesho akaja asubuhi, nikampeleka kwa bosi akamuelezea. Yule bosi alinipenda sana, akanipa nguo, akaniongezea na hela mbali na ule mshahara ambao alikuwa ananipa, akaniongezea. Sasa usafiri wa kule ulikuwa ni wa shida, na usafiri wa kule kuna basi tu moja lilikuwa linaitwa basi la Msanya ambao lilikuwa linaenda Mapanda moja kwa moja, lilikuwa linaondoka jioni. Kwa sababu na yeye nafikiri alikuwa kuna vitu ambavyo alikuwa anataka kuvifanya njiani, tukabidi tutumie usafiri wa lori ambalo linabeba watu wafanyabiashara wa minada.
Ambao sasa tulipanda hiyo gari tukaelekea mpaka kijiji fulani kinaitwa Masege. Na tulipofika Masege tulifika mapema kidogo na tukatulia pale kwa ajili ya kusubiria lile gari ambalo linakuja jioni kwa ajili ya kupanda kuelekea Mapanda. Na wakati tumekaa pale kwa muda mrefu, kwa sababu ulikuwa ni uwanja wa mpira, mimi waliniacha hapa mwanzoni tuliposhuka, wao wakaenda mwishoni mwa uwanja.
Babu yako sasa?
Babu yangu alikuwa na mtoto wake na mjomba wake ambaye alikuwa amekuja naye mjini. Kwa hiyo baadaye nikaona mbona watu wamekaa sana hawataki kutokea, inakuwaje? Basi nikaamua kuwafuata kule waliko. Nikawafanikiwa kuwaona, pamoja na kwamba watu walikuwa wengi, nikafanikiwa kuwaona, nikakuta pale wamenunua kande wanakula, na hawakunikaribisha wala hawakunifuata kuja kuniuliza kwamba unakula una njaa ama inakuwaje. Kwa hiyo mimi nikarudi kule ambako nilikuwa nimekaa. Sababu kipindi kile kulikuwa na mifuko yetu ya rambo na mieusi, na nilikuwa nimeweka nguo hapa, nimeshindilia nguo nyingi, viatu nimepewa na yule bosi na nini kwa ajili ya kupelekea wadogo zangu na zingine itanisaidia. Nikarudi pale nikaagiza na mimi kande nikanunua, nikaanza kula. Lakini kwa hela yangu mwenyewe. Lakini ndani ya nusu saa kabla sijamaliza kula, wakaja vijana kama sita hivi. Vijana ambao walikuwa wamenizidi umri, yani kwa kipindi kile ambao walikuwa wamenizidi umri, wakubwa, na sura zao zilikuwa kidogo, wengine walevi walevi nini na nini na nini, wengine walikuwa na mapanga, wengine Yes, walikuwa na mapanga, wengine walikuwa na marungu, wengine walikuwa na fimbo hizi, yani kila mmoja alikuwa na kitu cha kwake.
Kama tuseme wanaoitwa sasa hivi panyarodi.
Walininyanyua, walianza kunipiga kidogo, lakini naona baadaye wakaona hapa itakuwa shida, wakanipeleka mpaka mwishoni kule kwenye ule uwanja. Kulikuwa huu uwanja ulikuwa umetenganishwa na barabara, alafu huu uwanja barabara, alafu kuna msitu mkubwa sana.
Victory Christian Pre and Primary School ni shule ya awali ya msingi yenye grade 1 mpaka grade 6. Ipo Goba jijini Dar es Salaam karibu na kanisa Katoliki. Imesajiliwa kisheria kwa namba 16621. Ilifunguliwa rasmi Machi 9, 2021. Iko umbali wa kilomita 1 kutoka barabara kuu kuelekea Madare hadi shule ilipo. Maono hayo hayakuanzia hapo, bali yalianzia Mbezi Beach lililopo kanisa la Victory Christian Center, kanisa linalochungwa na mtumishi wa Mungu Dr. Huruma Nkone. Shule hiyo imejengwa kisasa kwa kuzingatia viwango vyote vinavyotakiwa. Ina eneo zuri sana la michezo ya watoto, jambo ambalo wakati mwingine watoto hutamani kubaki kucheza mara baada ya muda wao wa vipindi kumalizika na kuvutiwa kuendelea kuwepo wakicheza kutokana na uzuri na aina ya vifaa vya michezo walivyowekewa. Shule ina walimu wabobezi wanaoipenda kazi yao pamoja na roho njema ya kulea, maana si wote wenye wito wa kufundisha watoto wadogo, ukizingatia wanapokea watoto kuanzia mwaka 1.5, mtoto ambaye hajiwezi kwa lolote. Hivyo wao huchukua nafasi ya mzazi na kumlea na kucheza naye na kutumia mbinu mbalimbali pamoja na kuweka katuni za masomo ili kufanya ufahamu wake uweze kufunguka na kupokea anachofundishwa. Pia wanazo zana mbalimbali za kufundishia ikiwa ni pamoja na kufunga TV vyumba vyote vya madarasa ili kuwawezesha watoto kuwa na muda wa kupumzisha akili zao huku wakifundishwa kwa njia nyingine ya kutumia katuni. Pia wanavyo vyumba vya kupumzikia. Mara baada ya kupata mlo wa mchana, watoto hupata muda wa kupumzika kabla ya muda wao wa kurudi nyumbani. Shule ina usafiri wa school bus unaowezesha kumfuata mtoto popote alipo jijini Dar es Salaam. Na cha kufurahisha zaidi, watoto hawabanani na kurundikana kama zilivyo shule nyingine, bali wao kila mtoto hukaa kwenye siti yake, na anapopelekwa nyumbani hawaondoki mpaka mtoto anapokabidhiwa kwa mhusika ama mzazi.
Elimu nzuri zaidi kwa sababu ni wapo vizuri, sio tu kwenye kufundisha, pia hata kwenye uangalizi pia watoto, kwa sababu school bus ikija ikishusha nyumbani na hakikisha mtoto ameingizwa mlangoni, umempokea mtoto wako, hayupo mzazi, atahakikisha mzazi unapatikana wapi, anakuwasiliana na wewe ili upate kumpata mtoto wako. Kwa kweli ni shule nzuri sana.
Hivyo mzazi, unangoja nini? Mpeleke mtoto wako Victory. Hakika hautajutia kumpeleka mtoto wako hapo, kwani ada zao ni nafuu sana, hazilingani na kile mtoto anachokipata shuleni. Hii ndiyo sababu iliyomfanya mbeba maono Dr. Huruma Nkone Kupata maono ya kuanzisha shule ya awali ya msingi ambayo kwa sasa ina grade 1 mpaka grade 6 kutokana na maombi ya wazazi baada ya kuona matokeo mazuri ya watoto wao na jinsi walimu walivyo makini na ufundishaji pamoja na uangalizi mzuri wa watoto wao, ikiwa ni pamoja na kuwekeza neno la Mungu ndani yao, ikawapelekea wazazi wenyewe kumuomba mbeba maono akiweza basi aanzishe shule ya awali itakayowafanya watoto wao kutunza kile walichowekewa awali kuliko kuwapeleka shule nyingine ambapo pengine lingeharibu msingi mzuri ambao tayari ulikwisha kuwekwa. Kwa sasa tayari shule imekamilika, inao uwanja mkubwa wa kutosha yapata hekari 8 na walimu pia wapo wa kutosha na wenye mzigo na wito katika kazi hiyo ya kufundisha. Shule bado inapokea wanafunzi wa dini zote.
Na hii ni shule ya Kikristo, lakini kidogo tu imani zinaonekana ni tofauti. Unaizungumziaje? Haijaleta shida labda kwenye familia yako au kwako mwenyewe umelichukuliaje?
Kiukweli mwanzo ilikuwa ni vigumu, lakini kwa sababu mimi nilikuja kuongea na uongozi wa shule kutokana na mwanangu alikuwa ni yupo kwenye maadili ya Kiislamu, lakini pia nataka apate elimu ambayo ni bora. Nilizungumza na walimu nini ambacho nataka kwa mtoto wangu na nini ambacho sikitaki. Kwa hiyo nashukuru walimu pia ni wasikivu. Utakapoeleza mtoto wako anataka aweje, wanasimama kusikiliza mzazi unataka mtoto wako aweje.
Hivyo usisite kumleta mwanao. Usafiri upo ili kuhakikisha mtoto anafika kwa wakati shuleni na nyumbani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0679339683 na 0754910458.